Ndugu mtazamaji wa TBC1 katika kipindi cha Tanzania Mpya, kipindi ambacho kina dhima ya kukuelimisha juu ya dhana pana ya uzalendo. Ni kipindi pia ambacho kinaangalia swala la maadili pamoja na ulinzi wa rasilimali. Na leo hii katika kipindi hiki ambacho tuko katika kumwenzi baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye sasa ni mwaka wa 19 hatunaye, na katika kipindi hiki tutajaribu kuangalia juu ya falsafa ya hapa kazi tu na uchumi wa viwanda, falsafa ambayo iliasisiwa na mzalendo nambari moja Rais John Pombe Magufuli wakati alipokuwa anafanya kampeni za urais mwaka 2015. Na ili tuweze kufahamu kwamba nini ambacho Rais Magufuli alitamka, lakini pia kampeni zilikuwaje, hebu basi tujikumbushe wakati akiwa katika mkoa wa Tanga akifanya hizo kampeni, na ataongea juu ya swala la uchumi na viwanda, na tusikilize hiyo clip alafu tukirejea tutaanza mjadala wetu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Najua nimeona nitoe kofia yangu kusudi kaupara kangu mkaoneone. Ndugu zangu wananchi wa Tanga, kweli leo nina raha sana. Yaani mpaka watu wamekaa kwenye magorofa kule wanatusikiliza sisi. Hata na popo nao wamekuja kwenye miti kuja kutusikiliza. Kweli Tanga mmefunga kazi. Yaani watu hawa wote hawa wakosha. Ndugu zangu wananchi wa Tanga, mimi kwa jina naitwa John Pombe Joseph Magufuli. Jina lenyewe ni jepesi tu. Kuna John, kuna Joseph, kuna Pombe ambayo hamwezi mkasahau, na kuna Magufuli ya kufunga mafisadi. Nimekuja hapa kuwaomba kura, na kwa kweli nimekuja kuwaomba kura watu wa Tanga wote. Wa Chadema ninawaomba kura, wa Ukawa ninawaomba kura, wa CCM ninawaomba kura, NCCR Mageuzi ninawaomba kura, wa ACT ninawaomba kura, hata wale ambao hawana vyama ninawaomba kura. Tanzania yetu kwa sasa inahitaji mabadiliko, na mabadiliko yawe mabadiliko bora, sio bora mabadiliko. Ninatambua na kuheshimu sana kazi nzuri zilizofanywa na awamu ya kwanza, awamu ya pili, awamu ya tatu na awamu ya nne ya Jakaya Mrisho Kikwete. Lakini mimi John Pombe Joseph Magufuli ninataka niwe rais wa awamu ya tano kwa sababu ninataka niwe na Tanzania mpya, Tanzania yenye kuleta maendeleo na kutatua matatizo ya Watanzania, wakiwepo Watanzania wa Tanga, hata wale wenye maisha ya chini. Ndugu zangu, nimekuwa waziri kwa miaka 20. Nimekuwa mbunge kwa miaka 20. Katika nyakati zangu za kazi nikiwa mbunge na nikiwa waziri kwa miaka 20, ninaifahamu Tanzania. Ninafahamu ni maeneo gani ambayo naweza nikayashughulikia kwa haraka yakaleta maendeleo. Kwa Tanga hapa nataka niwaeleze, tumepanga baada tu ya uchaguzi ile barabara ya kutoka Tanga Pangani hadi Bagamoyo kilomita 178 tunaanza kuijenga kwa kiwango cha lami. Na nikisema mimi ninasema kweli kweli. Lakini pia pale Pangani Tumepanga kutengeneza daraja la mita 600. Hakuna sababu ya watu kutoka Tanga, watani zangu wanataka kwenda Dar es Salaam wapite kwenye maferiferi. Tumeshatengeneza madaraja ya kawaida 7,200 katika Tanzania nzima. Tumetengeneza madaraja makubwa makubwa zaidi ya 12 na mengine 13 yanaendelea kujengwa sasa hivi. Nikiyataja hapa ninyi wenyewe mnayafahamu. Siwezi nikashindwa daraja la Pangani kulitengeneza. Kwa hiyo nataka niwaahidi ndugu zangu wa Tanga, daraja hilo pamoja na barabara yote tutagawa makandarasi watatu ili zile kilomita 178 ziweze kumalizika. Kwa hiyo watu wa kutoka Tanga watakuwa wanaamua wanataka wapite Chalinze au wanataka wanyoshe moja kwa moja mpaka Bagamoyo. Tanga, Tanga oye! Mji wa Tanga ninafahamu ulikuwa mji wa viwanda. Ulikuwa mji wa viwanda. Viwanda vingine vimebaki magofu. Watu wengi Tanzania walipokuwa wanataka kwenda kuajiriwa kutafuta kazi, walikuwa wanakuja Tanga. Hata wazee wangu Wasukuma na Wanyamwezi walikuja Tanga. Ndiyo maana nikisema hapa Mwadela Mlemola wataitikia. Lakini leo viwanda hivyo kama vipo vinajikongoja. Nataka niwahakikishie ndugu zangu Wanatanga, serikali ya Magufuli ya awamu ya 5 itakuwa serikali ya viwanda. Tunataka tujenge viwanda vipya, lakini tuvifufue vile ambavyo pia vilikuwepo, na wale waliovichukua tutawauliza kwa nini wameshindwa kuvifufua. Wakishindwa kuvifufua tutawanyang'anya. Tunataka viwanda viajiri wa Tanzania wengi. Vijana wetu wanamaliza vyuo, vijana wetu wanamaliza ufundi, wanamaliza masomo, wanakosa ajira. Tunataka tuiongeze ajira kwa kutumia viwanda ifike 40% ya ajira ya Tanzania. Kwa hiyo awamu ya Magufuli, serikali ya Magufuli itakuwa serikali ya viwanda. Lakini pia tumepanga katika eneo hili la mwambao wa bahari kutoka Moa huko Tanga hadi Msimbati kule Mtwara, ambapo kuna zaidi ya kilomita 1424. Ukanda huu wote wa bahari, na kwa sababu kuna wavuvi wazuri, na kwa bahati mbaya bahari yetu limekuwa shamba la bibi. Wale majizi wa samaki ndio wanashinda mle kwenye bahari yetu. Kuna meli kule zingine kubwa zina viwanda humo humo ndani. Tunataka hili tulisimamie, tujenge viwanda ikiwepo Tanga, Dar es Salaam, Lindi, Mtwara, viwanda vya samaki vikubwa, ili samaki wanaovuliwa kule wawe wamevuliwa na wavuvi wakubwa, wavuvi wa kati na wavuvi wadogo wadogo. Pawe na masoko ya kuleta zile samaki na kuziprocess ili zisafirishwe kwenda nje, tupate fedha za kigeni, lakini watu wa Tanga nao wapate ajira. Hiyo ndiyo serikali ya Magufuli ya awamu ya 5 inavyopanga. Hapa Tanga kuna mashamba mengi ya mikonge, wengi walioyachukua wameshindwa kuyaendeleza, wamekaa nayo, wanacheza nayo, mengine yamekuwa mapori. Wananchi wa Tanga wanakosa mahali pa kulima. Nasema uongo ndugu zangu?
Nasema uongo? Wenye mashamba hayo, ninasema leo tarehe 8 mwezi wa 9 2015 saa 11 na dakika 6, najua wananisikia. Wayaendeleze hayo mashamba. Wasipoyaendeleza sitaona aibu kuwanyang'anya hayo mashamba na kuwapa wananchi wa Tanga bure. Tanga oye! Tanga oye! Ndugu zangu, tunataka tuwe na kilimo cha kisasa, kilimo ambacho kitawapendezesha Watanzania. Vijana watapata ajira, watapata pembejeo, mazao yao watayauza ndani pamoja na nje, ili Tanzania iwe Tanzania ya kisasa. Ndugu zangu wa Tanga, tumepanga na bahati nzuri kwenye ilani ya uchaguzi nazungumza, kuanzia mwaka kesho mwanafunzi atasoma kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha 4, hakuna kulipa karo. Hakuna kulipa karo. Wapo wengine watasimama na kusema Magufuli hiyo ni siasa. Mimi ndugu zangu sifanyi siasa. Mimi kwangu ni kazi tu. Siasa tunawachia wanasiasa, mimi nafanya kazi. Ninafahamu Tanzania hii tuna pesa, ziko pesa karibu kila mahali, lakini hizi pesa zimekuwa zikiliwa na baadhi ya wachache ambao wana nguvu sana, wanashindwa hizo fedha sasa kuteremka kwa watu wa chini. Mimi Magufuli nitakapokuwa rais, ninazifuatilia hizo fedha zilizokuwa zikiliwa na mafisadi ili ninae nao mbele. Na ukweli nitaanzisha mahakama maalum ya kuwafunga mafisadi na majizi ili fedha ziwafikie Watanzania wote. Tanga oye! Tanga oye! Wako wengine wanasema mimi ni mkali sana. Mimi ni mpole sana. Katika shughuli zangu huwa namtanguliza Mungu. Ninawaheshimu Watanzania wote, wa makabila yote, wa vyama vyote, wa dini zote. Lengo langu ni kuhakikisha maendeleo wanayapata Watanzania wote kwa pamoja. Nchi ya Tanzania umaskini sasa umefika asilimia 28.2. Ni lazima umaskini huu tuumalize, na umaskini huu tutaumaliza kwa kuruhusu wawekezaji wengi, wawe wa nje, wawe wa kati, wawe wa ndani, wawe wadogo, ili wote washiriki kwa pamoja katika kujenga uchumi. Sio tunawaruhusu wakubwa wakubwa, tunawapa tax holiday ya miaka 5, halafu wadogo wadogo wakitaka kufanya biashara zao, hata akiwa na kabodaboda kila siku anashikwa, kila siku anashikwa, kila siku anashikwa. Najua leo watu wa bodaboda waliokuja hapa hawakushikwa, lakini goja siku zipite. Bodaboda ni yako, umenunua, labda umekopa, mafuta uweke mwenyewe, uliyempakia kwenye pikipiki labda mshikaji wako, unacheleweshwa, unashikwa njiani. Tanzania ya Magufuli, Tanzania ya Magufuli haya hakuna. Kama wanataka bodaboda na wao wanunue. Tunataka Tanzania yenye raha.
Wakina mama ntilia hawa, anauza tumchicha, anauza mboga zake, kodi za kila aina, mpaka mwishowe Watanzania wa maisha ya chini wameanza kuichukia serikali, wanasema serikali haifai. Ninawaambia ndugu zangu, ninawaambia ndugu zangu wa Tanga, ninawaambia ndugu zangu wa Tanga, msiichukie serikali. Hata ukiwa na kitanda chako kizuri, pakaingia kunguni wawili watatu, usikichome kitanda, choma kunguni. Ukiwa na suruali yako nzuri, ukapita njiani siafu akaingia, na bahati mbaya waingie wakuume mahali pabaya, usiichukue suruali ukaichoma, mtafute siafu umbonyeze huko huko afie. Tanga oye! Tanga oye! Na hicho ndicho mimi nataka nifanye. Nimeomba urais kwa ajili ya kuwafanyizia kazi wa Tanzania bila kuwabagua, na ndiyo maana kila mahali ninaposimama, ninapoomba kura, ninaomba kura kwa Watanzania wote. Kwa hiyo kama kuna watu wa CCM hapa, najua mko wengi, mnatoaga dole, si ndio? Dole lililo safi, si ndio? Dole linalotumika kwa kazi nyingi na limekomaa kuliko vidole vingine vyote, limeandikwa namba 1, si ndio? Siku ya tarehe 25 mkamchague Magufuli awe namba 1 na awe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa ndugu zangu wa Chadema huwa wanapiga People's Power, si ndio? Na vidole vyao vile vya manati, si ndio? Ninawaomba People's Power wakampe Magufuli awe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa wanakafu huwa wanaonyesha mikono mitano hivi ya ngumi, vidole vitano wanavikunja pamoja. Ninawaomba ndugu zangu wa CUF, siku ya tarehe 25 mwezi wa 10 mkakunja mikono hii mitano ya vidole vitano ili mkamchague Magufuli akawe rais wa awamu ya 5. Tanga oye! Tanga oye! Tumepanga kuanzia mwaka kesho, kila kijiji, kila kata, kila mtaa tutatoa milioni 50 50 kwa ajili ya mikopo ya wakina mama na vijana, ili vijana wajiajiri na wakina mama wafanye wawe na maisha mazuri. Labda niulize ndugu zangu, wangapi watanipa kura? Hebu tunaanza. Tanga oye! Tanga oye! Magufuli oye! Magufuli oye! Tanga oye! Maendeleo oye! Maendeleo! Tanga amani! Tanga oye! Lakini niwaombe ndugu zangu wa Tanga, ninawapenda sana watu wa Tanga, lakini naomba na ninyi mnipe ahadi moja. Nikiondoka hapa ni kubwa duniani Zimeshindwa kuendelea kwa sababu zimeshindwa kutunza amani na usalama katika maeneo yao. Kuna mifano mingi ya nchi mbalimbali katika dunia hii, na mara nyingi vijana saa nyingine huwa wanatumika vibaya. Naomba nitoe mfano wa nchi moja tu. Kuna nchi kama Libya. Libya kwa sasa hivi ni mfano wa nchi ambayo imeshindwa kutulia. Wananchi wa Libya wamekosa amani. Wamekosa amani kwa sababu wakati walipokuwa na amani, amani ile waliitumia vibaya, wakaanza kupigana wao kwa wao, wakamuua Saddam, wakamuua Gaddafi, sio Saddam, Saddam ni wa Kuwait. Sasa hivi Libya ni nchi ambayo haina amani. Vijana wanakimbia kupitia bahari ya Mediterranean, wanakwenda kufa wakikimbilia Italy. Wakati Libya ikiwa na amani, kwa kijana aliyekuwa anataka kuoa enzi ya Gaddafi walikuwa wanalipwa dola 50,000, anapewa nyumba bure, anapewa na mtaji. Lakini vijana na wananchi wa Libya wakaona haya hayatoshi, wakamuua tena kwenye daraja. Leo Libya haikaliki. Na panapokosa amani mahali popote, hata kama una duka lako hutaliuza, hata ukiwa na genge lako hutauza yale machungwa, hata kama una kitanda chako kizuri utakikimbia, hata kama unataka kuoa utamkimbia huyo mke au mme, utakimbilia porini. Hata kama unatamani kupiga simu hutaipiga simu. Hata kama ulikuwa unataka uandike message "I love you, I miss you, I always dream you", hutaiandika. Kwa sababu wakati utakapokuwa unaandaa kuandika hiyo message, moyo unapiga, unaogopa. Niwaombe ndugu zangu wa Tanga, Tanzania kimekuwa kisiwa cha amani. Tanzania kimekuwa kisiwa cha amani ambapo duniani kote watu wamekuwa wakikimbilia Tanzania. Niwaombe sana, amani ya Tanzania tuilinde. Panapokuwa na amani, tutafanya biashara. Panapokuwa na amani, tutaeneza huduma za afya, kwa sababu sasa hivi mtu ukitaka kwenda hospitali hata hapa Tanga utakwenda kuandikiwa cheti tu, utaambiwa nenda ukanunue madawa kwenye duka la mtu binafsi. Nasema uongo jamani? Sasa kwa wakati wangu hilo sitataka, na ndiyo maana tumepanga kila kijiji tutajenga dispensary, kila kata tutajenga kituo cha afya, kila wilaya tutajenga hospitali, na kila mkoa lazima uwe na hospitali ya rufaa. Na ndiyo maana ninawaomba sana ndugu zangu wa Tanga, kwanza tumtangulize Mungu mbele, tumuombe Mungu katika maisha yetu yote, kila mmoja kwa imani yake, ili uchaguzi huu tukaumalize kwa amani. Na kama nitachaguliwa mimi kuwa rais, hiyo amani tu mnasema nimeshapata, si ndio? Kweli kabisa nimeshapata. Wangapi wanasema nimeshapata kabisa?
Nimeshapata kabisa. Nitabaki na deni kubwa kwenu hapa Tanga la kuwafanyia kazi mimi na mawaziri nitakaowatuma kazi kuja kufanya Tanga, wakifanya mzaa watanisoma. Sasa hawa wapinzani hawaoni hawa watu, wanafikiri hawa watu hawapigi kura. Hawawezi wakafikiria kwamba hawa watu wa Tanga wote wananipigia kura Magufuli. Mungu awabariki sana ndugu zangu, ninawashukuru sana. Deni langu kwenu ni kufanya kazi tu. Mchana nitafanya kazi, usiku nitafanya kazi, nikiwa nimekaa nitafanya kazi, nikichuchumaa nitafanya kazi, nikilala kifudifudi nitafanya kazi, nikiwa chali nitafanya kazi. Lengo langu ni kuifanya Tanzania iwe Tanzania ya maendeleo ya kweli. Nilikuwa ninasoma mabango hapa, walimu wanasema watanipa kura, wanachuo wanasema watanipa kura. Na kwa wanachuo wala msiwe na wasiwasi na mikopo.
Watazamaji wa TBC1, huyo ni Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli wakati akifanya kampeni 2015. Unaweza ukaona msisitizo wake katika swala la ujenzi wa viwanda, ambapo leo tuko na mtafiti mzalendo James Maziku ambaye pia ni kaimu mkurugenzi wa uwezeshaji na uwekezaji katika mamlaka inayosimamia maeneo maalum ya uzalishaji au kwa Kiingereza wanasema EPZ. Bwana Maziku, umesikia hotuba ya Mheshimiwa Rais kipindi hicho akiwa ni mgombea wa urais kwa tiketi ya CCM, akisisitiza Tanzania itakayoongozwa na Magufuli itakuwa ni Tanzania ya viwanda.
Naam. Ndio. Ndio.
Wewe unatafiti, umefanya utafiti katika falsafa ya hapa kazi tu. Hebu tuangalie kuna uhusiano gani kati ya kauli mbiu ya hapa kazi tu na ujenzi wa Tanzania ya viwanda, ukizingatia kwamba ndio ajenda kuu ya Mheshimiwa Rais.
Ndio. Ndio. Ndugu mtangazaji, nafikiri swali lako kwa maana ya kutoa elimu na nilijibu katika vipengele vinne. Kwanza labda turejee historia ya dunia ya uchumi wa viwanda ili kuweza kujua positioning ya nchi. Kama rais alivyokuwa anasisitiza uchumi wa viwanda, alikuwa yuko sahihi kwa wakati sahihi? Ukiangalia mzunguko wa historia ya uchumi ulivyokuwa, nitalifafanua hilo. Na pili, nitaeleza pia kuna uhusiano gani kwa kutumia maneno mawili ya hapo hapa kazi, lakini ndani ya kazi tunaigawa neno kazi linagawanyika katika vipengele viwili. Kuna ajira na kazi. Ni vizuri tukavielewa hivyo na tofauti zake. Alafu tutakuja kuangalia mchango wa haya maneno mawili katika uchumi wa viwanda. Lakini pia tatu, tutaangalia uchumi wa viwanda maana yake nini? Maana watu wanazungumzia viwanda na nafikiri labda kwa maana ya elimu tufike mahala tutofautishe ujenzi wa kiwanda kimoja kimoja kama jengo kwa ajili ya uzalishaji na mfumo wa uchumi wa viwanda. Lakini pia nitaelezea tunapozungumzia uchumi wa viwanda sasa, wadau wa kimkakati wa uchumi wa viwanda ni kina nani? Na hapo ndipo utapata jukumu la kila mdau na utalilink na neno hapa kazi tu. Lakini pia tutaangalia mnyororo wa thamani katika uchumi wa viwanda. Sasa tuanze na historia ya viwanda ili tuweze kuprove kwamba falsafa ya Mheshimiwa Rais ilikuwa sahihi au vipi. Historia ya uchumi wa viwanda ukiiangalia kwa watu ambao wanaweza kusoma wakafuatilia kwenye vitabu, gravity ya industrialization, yani uchumi wa viwanda kihistoria ulijikita katika bara la Ulaya enzi hizo miaka 1800 na kitu. Bara la Ulaya, Europe, ikianzia Ujerumani na Uingereza ndio walikuwa the leading countries, wanakwenda wanatoka, ikaingia katika ujenzi wa uchumi wao wa viwanda. Bahati mbaya ulipitia njia mbaya ya colonialism, Kwenda unaenda unateka nchi, unayatawala, unachukua malighafi, unafanya vitu kama hivyo.
Unaiba. Unapiga ngawira.
Yeah. Sasa ikazunguka kwa sababu hizo hizo au nyingine, bara la Ulaya likaanza kupungukiwa vivutio vya kujenga uchumi wa viwanda, kaja Ulaya na ni Marekani. Early 90s.
Bara la Amerika,
Yes, America. Kwa Amerika nao wakaanza kujikita kwa sababu ya evolution ya teknolojia, wakaenda wakaenda wakafika mahala nao wakawa saturated. Wimbi la uchumi wa viwanda likaruka kutoka Marekani likaenda Asia.
Asia,
Na katika Asia sasa utakuta nchi kama Malaysia, India, China zikaanza nazo kuwa zina take off kwa maana ya industrialization. Wamekwenda na uchumi huo wa viwanda. Hii naeleza kwa kifupi tu kwa sababu najaribu kutoa elimu ya jumla kwa jamii. Hivi sasa tunavyozungumzia, upepo wa uchumi wa viwanda sasa unahama kutoka kwenye bara la Asia unakuja kwenye bara la Afrika. Lakini advantage tulionao Afrika ni kwamba kwa mara ya kwanza katika mzunguko huu wote ambako uchumi wa viwanda umeshift kutoka Europe umekwenda US, umetoka US umekwenda Asia, sasa unakuja Afrika. Ni kwa mara ya kwanza sasa uchumi wa viwanda unakwenda kwenye bara ambalo misingi ya uchumi, principles of economics supports the industrialization. Yaani unakwenda kwenye bara ambalo misingi ya uchumi inaunga mkono uchumi wa viwanda. Hiyo misingi ya uchumi ni ipi? Kwa kuzingatia sifa za bara la Afrika. Kwanza, bara la Afrika kwa sasa hivi ndio bara pekee ambalo unaweza ukapata malighafi zote. Raw materials unazipata kuanzia kutoka kwenye sekta ya kilimo, kwenye sekta ya madini. Pili, kimsingi bara la Afrika ndio bara pekee ambalo sasa hivi unaweza ukapata kwa mujibu wa jiografia yake na population yake, uwingi wa watu, ndio bara ambalo lina nguvu kazi. Demographic factors za Tanzania, za Afrika zinaonyesha kwamba age ya miaka 25 mpaka 45, age ambayo ni energetic, wale wenye nguvu ya kufanya kazi, population yao ni kubwa.
wenye nguvu ya kufanya kazi,
Kwa hiyo ina maana nguvu kazi nyingi iko Afrika. Lakini pia kwa maana ya demand ya viwanda, Afrika pia ni bara ambalo linatoa energy, nishati zote ziko katika bara la Afrika. Nishati kwa maana ya ukizungumzia umeme, utapata umeme ambao unaweza kuzalishwa kwa gesi, utaupata katika bara la Afrika. Umeme ambao unaweza kuzalishwa kwa hydroelectric, maji, unaweza ukaupata.
maji.
Kwa hiyo pia nishati ni factor mojawapo. Lakini pia bara la Afrika pia ni soko, kwa sababu ya population hiyo hiyo ambayo inatumika kwenye nguvu kazi hiyo ya kati ya 25 kwenda mpaka kwenye 45, hiyo population yenyewe ambayo ni ya nguvu kazi, kwa tafsiri yake pia ndio population ambayo ni spenders, ndio watu ambao wana spend, ndio wanaotumia, ndio watu wanaonunua.
Na wanasema kwamba soko la Afrika linakuwa kwa kasi sana,
Yeah. Kwa hiyo kwa factors zote hizo unaona kabisa sasa hakuna namna ulimwengu unaweza ukaikwepa Afrika kuwa bara ambalo linategemewa katika kujenga uchumi wa viwanda. Kwa hiyo ukizingatia hiyo, tunajiuliza swali sasa, was the president right? Rais alikuwa sahihi kusema kwamba nataka kujenga uchumi wa viwanda au alikuwa wrong? Kwa haya maelezo mafupi tu unaweza ukaona kabisa kwamba rais alikuwa sahihi.
kwamba alikuwa sahihi.
Ni kwamba ameangalia upepo wa mzunguko sasa unakuja kwetu. Yeye kama namba moja ambaye anaiongoza nchi, anaiposition vipi nchi ili kupokea ile, kwa sababu it's inevitable, yani kwamba Afrika utake usitake, ni kwamba nchi zote za dunia zinaiangalia Afrika kama ndio sehemu ambapo zinaweza zikajenga uchumi wa viwanda. Kwa hiyo that's number one, alikuwa sahihi kusema kwamba ujenzi wa viwanda, Tanzania yake mpya itajenga viwanda, ni kwa sababu Afrika sasa hivi inaangaliwa na ulimwengu wote kama ndio continent ambayo inaweza ikapokea uchumi wa viwanda, na kwa sababu za msingi nilizozitaja, sio kwa upendeleo. Na hizi sababu bahati mbaya ni uncompetitive compared to other continents, yani huwezi kuzishindanisha na mabara mengine. Hakuna bara ambalo linaongoza kwa natural resources kama Afrika. Hakuna bara ambalo kwa demographic statistics za population liko na potential ya nguvu kazi kama Afrika. Wenzetu kule utakuta labda population kubwa ni wazee, na hii ni kwa sababu ya mambo ya uzazi wa mpango na mheshimiwa amezungumza juzi watu wakacheka na nini, lakini hilo tutakuja kuliongelea baadaye. Lakini naomba tu niseme kwamba watu, population is an asset. Ni liability tu, ni mzigo kama utashindwa kuiplan vizuri. Kwa hiyo nchi yenye Afrika kama hii population ni kubwa tayari, ndio maana unaona it's a consumer market, ni soko tayari, kwa sababu hiyo population yenyewe ina demands zake na resources nyingi nyingi. Kwa hiyo the driver for industrialization ni sahihi kwa Mheshimiwa Rais alikuwa anatupeleka.
Sasa tunarudi katika kile kipengele cha pili nikazungumza. Hebu katika neno hapa kazi tu tudadavue sasa. Kwenye kazi kuna ajira na kuna kazi. Ajira ukijumlisha na kazi, kwa mtazamo wangu mimi ambao nimeufanya utafiti mdogo, ndio unapata neno hapa kazi tu. Na nachotaka kutofautisha ni kwamba kukosekana kwa ajira sio kukosekana kwa kazi. Ili naomba lieleweke.
Kukosekana kwa ajira sio kukosekana kwa kazi.
Sio kukosekana kwa kazi.
Ajira inaweza ikawa haipo, lakini kazi zipo.
Exactly. Kwa maana moja kwamba ajira, ukitaka kuelewa neno tu rahisi ajira, kwamba katika ajira kuna ajiri, yani unamwajiri mtu, kuna mwajiriwa ambaye anaajiriwa, na kuna ujira ambao ni mshahara.
Hebu tupe ni mshahara.
Kwa hiyo ina maana unapozungumzia ajira unazungumzia ni kazi ambazo utazifanya sio za kwako, kwa niaba ya mtu, kwa ajili ya kupata ujira kwa kipindi fulani kwa malipo. Hiyo ndio inaitwa ajira.
Ajira
Lakini kazi ni ile ambayo wewe umejaliwa kwa upeo wako na Mungu alivyokujalia, ama kilimo, ufugaji, ufundishaji. Yani wewe umekuwa ni mtu ambaye unajitegemea kwa jinsi ambavyo una japo cha maana kwamba iwe halali, unafanya shughuli halali ambayo inakusaidia wewe kuweza kuishi na haumtumikii mtu, unajitumikia wewe. Hiyo ni kazi. Na nataka kusisitiza hapa ni kwamba bahati mbaya mwelekeo mkubwa wa jamii umejikita kwenye ajira kama ndio the only platform ya kujenga uchumi, na tumesahau component ya kazi, na ndio maana mtu akikosa ajira automatically anaona hakuna kazi, and then tunazalisha population ya watu wengi ambao wako idle. Na unapokuwa na population ya watu ambao wako idle, huwezi kujenga uchumi wa viwanda. Kwa Mheshimiwa Rais alikuwa anasisitiza hapa kazi tu, ametofautisha hizi ajira na kazi. Na ndio maana kama utakumbuka kuna visheria vimekuja vikaonekana vingine ni so irritative, vinabana, hakuna kucheza pool mchana, kuna kunywa bia mchana. Sasa hiyo yani kuna maana zake pale kwamba kama hauna ajira basi lazima ufanye kazi. Sijui umenielewa. Unaweza ukafanya kazi zipi? Kwa mfano, sio kila anayefanya kazi ameajiriwa. Ndio maana yake, maana moja tu halisi. Vijijini wako watu wanaamka, wanakwenda kulima, hawajawahi kuajiriwa
Kuajiriwa
hata siku moja, lakini wanajiajiri wao. Lakini hawa ambao wako katika kundi la kazi, ambao hawako katika kundi la ajira, wana mchango gani kwenye uchumi wa viwanda kwa mfano? Maana sisi tunapima tu uchumi wa viwanda au viwanda tunavipima kwenye ajira peke yake, lakini huko kwenye supply chain, kwenye mnyororo wa usambazaji ndiko kazi zipo nyingi, kwa sababu wote tukifanya kazi viwandani, hizo malighafi anazisupply nani? Kwa mfano tunazungumzia kiwanda cha kuchakata mahindi au dengu. Mimi niko pale mamlaka ya EPZ, kuna viwanda vinachakata dengu, vinafanya value addition pulses, vinachakata dengu, vinauza masoko ya nje. That's fine, ni kiwanda kizuri tu. Na ndani ya hicho kiwanda pengine kuna ajira, ndio tunazoziangalia. Sasa bahati mbaya mimi kama mtafiti mzalendo tunapima zile ajira zilizoko katika ndani ya kiwanda, lakini zile kazi ambazo ziko kwenye primary producers, wale wazalishaji wa msingi ambao mpaka dengu ikafika pale, hao tunawaona.
mpaka dengu ikafika kiwandani pale.
Na hao wakirelax wakasema kwamba hawana ajira, hiki kiwanda kita survive. Sasa you can get the connectivity ya neno hapa kazi tu. Kwa hiyo mheshimiwa alikuwa anasisitiza aliyebarikiwa kupata ajira afanye kazi kwa bidii, ambaye hakubarikiwa kupata ajira afanye pia kazi. Huku kwenye primary producers wapo, kama ni kuvua, vua samaki kwa bidii, kama ni kulima bustani, lima kwa bidii. Ndipo hapo tutakapoujenga uchumi wa viwanda. Na sasa nikasema tunakuja kwenye eneo la tatu, maana nilisema nalijibu swali lako katika maeneo manne. Eneo la tatu nikasema tuelezee sasa nini maana ya uchumi wa viwanda. And uchumi wa viwanda ni mfumo, sio ujenzi wa kiwanda kimoja kimoja. It's a system, na mfumo huo una linkages. Unakuwa na viwanda, Unaviunganisha.
Viunganisho.
Ukianza katika level ya juu, lazima uwe na viwanda, uwe na biashara na uwe na uwekezaji. Na ndio maana hata Mheshimiwa Rais alikuwa sahihi kabisa kuunda ile wizara ambayo inaitwa Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji. Linkage maana yake ni nini? Uhusiano ulioko hapa ni kwamba kukiwa na viwanda na hakuna uzalishaji, I mean, hamna biashara, viwanda hivyo vitakufa. Niulize kwa nini? Bidhaa inayozalishwa kwenye kiwanda Isiponunuliwa katika mfumo wa biashara, hakutakuwa na return to the investment, kitafungwa.
Kiwanda kitafungwa
Kwa lazima kuwe na uhusiano kati ya viwanda na biashara.
na biashara,
Lakini pia ili viwanda viwepo, lazima pia kuwe na uwekezaji katika sekta ya viwanda. Sasa hizi zote zina linkage. Lakini pia ukichomoa neno lenyewe kiwanda kama mfumo wa uchumi, pia unaweza ukalidadavua katika mnyororo ule wa thamani. Ili kiwanda kiweze kufanya kazi, kinahitaji primary producers, wale wazalishaji wa msingi ambao ndio wana supply raw materials. Lakini ili biashara ifanyike, kuna component ya transportation, ya usafirishaji, yani movement ya bidhaa, mobility, movement ya bidhaa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na hiyo transportation ndio inajengwa na miundombinu. Na nataka twende taratibu ili tuweze kuwa tuna link. Je, tuko sahihi? Tunaelekea wapi? Tunajipimaje? Kwa sababu infrastructure ni key, ndio platform ambayo inaweza kutengeneza movement ya goods kutoka kwenye primary producers wakaproduce kupitia platform ya miundombinu, kukawa na transportation. Ukitoka kwenye transportation unakwenda sasa kwenye logistics. Logistics ni ile distribution tu. Okay, mtu ana utaratibu gani wa kudistribute ile mpaka ifike kwenye eneo la mwisho na mpaka inafika kwenye trade. Huyu kusambaza mpaka inafika kwenye trade.
kusambaza kutoka kwenye uzalishaji mpaka kwa watumiaji,
Yeah. Sasa huu ndio mfumo wa uchumi. Sasa tunakwenda kwenye uchumi wa viwanda. Nikasema nitaongelea pia eneo la nne, alafu baadaye ndo kwa ujumla wake nitakuja kulink na neno hapa kazi tu. Katika uchumi wa viwanda huu ambao nimeuelezea kwamba sio ujenzi wa kiwanda kimoja kimoja. Ndani ya uchumi wa viwanda kuna wadau wa kimkakati wa viwanda, strategic partners wa industrialization ni kina nani? Mdau wa kwanza wa kimkakati wa uchumi wa viwanda ni serikali. Serikali jukumu lake ni nini katika kujenga uchumi wa viwanda? Ni kutengeneza mazingira wezeshi ya kuweza watu kujenga viwanda na kufanya biashara, investment climate.
kama ambavyo tunajenga sasa mtambo wa kuzalisha umeme katika mto Rufiji, kwamba umeme uwepo wa kutosha na wa uhakika,
Na vitu mbali ya hapo pia hata hii standard gauge. Na kwa taarifa yako, uchumi wa viwanda katika njia za usafirishaji in terms of transport economics, yani uchumi wa usafirishaji, wa uchukuzi, reli ndio the only cost effective way, yani ndio njia pekee ambayo inaweza ikawa ya gharama ambayo nafuu na inayostahili katika kusafirisha, na ndio ambayo inaweza kabeba bulky, yani load kubwa.
wa uchukuzi nafuu,
Ukiweza ukaangalia nani moja, kichwa kimoja cha treni kinaweza kikabeba behewa ngapi as opposed na trailer moja, truck moja. Kwa hiyo yani kwenye transport economics unaona leverage, unaweza ukapata faida, ukaiona kabisa advantage ya transport economics inavyoweza kusupport. Kwa hiyo lakini huwezi kuwa na ile platform ya transportation ya kumove goods kama hujaweka miundombinu. The fundamental issue hapa, kitu cha msingi kabisa ni ile infrastructure. Je, infrastructure ipo? Na je, sisi Tanzania tumewekeza kweli kwenye infrastructure? Kwa sababu hayo ndio majukumu ya serikali kama nilivyosema. Lakini mdau mwingine tena wa kimkakati ni private sector. Sasa serikali imeshaingia, imefanya enabling environment, imeweka mazingira wezeshi, kuna miundombinu, tunakwenda mahali fulani. Sasa private sector ndio inaingia kwa maana ya uwekezaji, kuwekeza katika ujenzi wa viwanda na kulipa kodi. Hiyo, huo ndio mchango wao kwenye uchumi wa viwanda.
kodi kwa maendeleo,
Exactly. Na mdau mwingine sasa ambaye ni muhimu, mdau wa kimkakati, ni hii tunaita organized labor. Yani ni hapa sasa ndo kunakuja component ya ajira na kazi. Hao nao pia ni wadau, kwamba kama ni viwanda vitahitaji kuajiri. Je, tunazo hizo capacity, industrial skills, ujuzi wa viwandani upo? Na je, watu wale ambao ni primary producers ambao wanatakiwa wafanye kazi. Ndio maana nilikwambia ajira ukijumlisha na kazi unapata hapa kazi tu. Sasa hawa nao ni wadau. Na ninavyoeleza najitahidi watu wapate uhusiano, tunarudi kule kule kwenye neno hapa kazi tu. Na ndio maana mwanzoni niuliza kitu kilichonisukuma ni kwamba nilikuwa naliona kwamba ni neno zito, lakini je, watu wanalielewa au wanalielewa tu kama ni kauli mbiu fulani tu?
kama slogan tu
Yaani Waswahili wanasema kakutokea, yani ni swaga ile la kutokea.
kwamba natokaje hapa.
Na mimi natokaje hapa? Lakini mimi kwangu hili sio swaga, yani it's not a political slogan, ni dhamira kabisa alionayo mheshimiwa. Yani the difference and makes a challenge ni kwamba je, anapata support? Na mimi kazi yangu kubwa hapa ambayo nimejitolea ni kujenga uelewa wa pamoja ili tuweze kila mtu akawajibike na kila mtu acontribute. Sasa hao ni wadau watatu nimekwambia ambao wako katika level ya ya ajira na kazi, organized labor. Lakini pia kuna wadau wa kimkakati wengine ambao ni akademia, wanataaluma. Hawa wanajikita katika kuzalisha human resource, rasilimali watu ambao wana utumishi wao unatija katika mchango wa uchumi wa viwanda. Sasa ni jinsi gani hawa wadau wa taaluma wanaji-adjust, wanajiposition kuendana na uchumi wa viwanda? Ndio hayo ambayo tutakwenda kuyajadili. Kwa hiyo hawa nao wanatakiwa wachangie. Wanazalisha vipi human resource ambayo inaweza kuendana na uchumi wa viwanda. Kwa hapo ndio utakuta kwenye utumishi uliotukuka, yani kwamba ukiwa mtumishi aidha ni wa umma, wa sekta binafsi, unafanya kazi zipi? Na hapa pia ndipo kwenye ukiangalia kabisa wanataaluma, yani ndio wanazalisha watu, yani ndio it's like the gear, ndio gear, kwa sababu ili mdau wa serikali afanye kazi vizuri anategemea amezalishwaje na mwanataaluma.
Na mwanaakademia, kwamba ule mkondo wa akademia
Ili sekta binafsi nayo ifanye kazi vizuri, watu wa invest, makampuni yaje ya ajiri, kuwe na ma CEO ambao ni mastermind, yani watu ambao wanafikiria sana, inategemea pia wamezalishwaje na academia.
na akademia
Kwa hiyo academia is a very critical part, very sensitive, na kila wakati inatakiwa iangalie position yake na uchumi wa viwanda. Tusikae static na tukaendelea na curriculum moja, mitaala ya aina moja tu.
kwamba tumedumaa, yani tusidumaa.
Tumeduma. Yani tuangalie, je, tunajiadjust vipi kuendana na uchumi wa viwanda? Au hao ni wadau wa mwisho. Nataka wote watambuliwe na ili waeleweke wana mchango gani. Wadau wa mwisho kabisa katika wa kimkakati katika uchumi wa viwanda ni hawa primary producers, wazalishaji wa msingi ambao ndio wanao supply vyakula na malighafi. Sasa katika hili kundi la mwisho hili, kwanza naomba nielewe kwamba uchumi wa viwanda unakwenda na urbanization. Yaani ukishaanza kujenga uchumi wa viwanda kunakuwa na natural pull. Yaani watu wanahama, migration kutoka kwenye rural kwenda kwenye urban, kwa sababu wengi wanakwenda kutafuta ajira viwandani.
Mvuto wa
Sasa if we are not careful, tunaacha gap ya uzalishaji wa msingi kwa maana ya chakula. Bahati mbaya sasa hao wanaokuja huku mjini wana demand zao, na demand zao ni chakula. Moja kati ya demand ya msingi, ili uweze kwenda kiwandani lazima ule. Lakini wewe ukumbuke umetoka kule, umepunguza gap ya nguvu kazi katika kuzalisha chakula, lakini umeongeza demand ya kutaka chakula. Sasa how do we balance between the two? Ndio maana anasema lazima kuwe na neno hapa kazi tu. Wakati watu wana shift kutoka kwenye kazi kwenda kwenye ajira, tuhakikisha kwamba kuna the equation should balance equally, na watu wa upande wa kazi waendelee kufanya kazi, watakaobarikiwa kupata ajira wafanye, lakini watakaobaki hawana ajira wasiseme hawana kazi.
ajira,
That's the concept.
kwa maana kwamba ajira na kazi ni vitu viwili tofauti kabisa.
Yes, na ukivijumlisha ndio unaweza ukaidadavua vizuri neno hapa kazi.
Hapa kazi tu.
Yes.
Safi kabisa. Sasa tunaelekea mwishoni mwa kipindi hiki, na kwa kuwa hiki ni kipindi cha kwanza tu katika mfululizo wa vipindi kadhaa kwa lengo la kuelimisha umma juu ya hii falsafa ya hapa kazi tu.
Ndio.
Maana mimi nashukuru sana umefika leo na umejitolea tu kama mtafiti mzalendo kujaribu kueleza. Manake hata mimi nilikuwa najua hapa kazi tu ilikuwa ni kama slogan, kumbe sio slogan, sio swaga, kumbe ni kabisa ni dhamira kabisa.
Hilo sio swaga mtangazaji. Hiyo ni dhamira na ni mtazamo na ni imani yake.
Lakini sasa ni imani yake, lakini mle ndani kuna nini? Inataka kuwafanyia nini Watanzania? Watanzania wanatakiwa waingize nini pale ili nchi iweze kwenda? Hata mimi nilikuwa sifahamu. Kwa hiyo hili jambo nasema nakushukuru sana. Sasa tunapokwenda mwishoni mwa kipindi chetu cha leo, hebu waambie watazamaji nini watarajie kutoka kwako kama wewe mtafiti mzalendo katika swala hili la kuwaelimisha wao ili waweze kuchukua nafasi zao. Maana hata umeweza kutoa nafasi ya akademia, kwamba akademia kumbe ili uweze kumpata CEO mzuri anapikwa na akademia. Kwa kama huku kutakuwa na ununuzi wa mitihani, hapa kwenye decision making tutakuwa na matatizo.
Exactly. Sister.
Nini watazamaji wa TBC1 kupitia kipindi cha Tanzania Mpya watarajie katika elimu hii adhimu kabisa ya falsafa ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli ya hapa kazi tu?
Mimi mtangazaji, labda nikuambie kitu kimoja, kwa sababu kipindi hiki kitakuwa ni kipindi endelevu. Elimu haitolewi siku moja, naomba kwanza ieleweke, na ili elimu iwe na impact lazima iwe endelevu. Na haya mambo tunayoyachambua ni mambo mepesi sana, lakini ni sensitive, yani yanabeba uzito mkubwa, lakini yanaelea katika wepesi, yani yana lightweight, lakini yana impact nzito kabisa. Sasa mimi nataka nijikite katika kuelimisha kipindi kwa kipindi, tutakuwa tunakwenda tunaangalia, maana reference ya kipindi hiki ni uzalendo.
Lazima tu refer back hata misingi ya maendeleo ya nchi, kuanzia kwa muasisi wa baba wa taifa alikuwa anasema nini. Naweza nikakupa mfano mmoja. Muasisi wa baba wa taifa alikuwa anasisitiza kwamba ili nchi iendelee inahitaji vitu vinne. Kwanza inahitaji watu, pili ardhi, tatu siasa safi, nne uongozi bora. Haya mambo haya manne tu ukiamua kuyadadavua, kila jambo lina direct link na hapa kazi tu. Watu wa aina gani? Una watu wa aina gani? Wana mindset ipi?
Wajanja wajanja au wachapakazi?
Hii ni watu wa kupiga dili, ni watu wa kuchapa kazi. Una ardhi ndio, hiyo ardhi inatumikaje? Hatutaki kuangalia takwimu tu arable land kwamba ardhi inayolimika Tanzania ni kubwa kiasi hiki. Ni wangapi wanaitumia ardhi ipasavyo? Kwa sababu vitu vyote viko kwenye ardhi. Siasa safi ni ipi? Je, tuna population ambayo imejikita katika zile principles za kujifunza kusikiliza kwa ajili ya kuelewa, sio kusikiliza kwa ajili ya kukosoa? Kwa sababu naomba hii kitu pia ifahamike, kwa sababu hapo ndipo kunapokuja na components different za mambo ya politics. Na mimi naomba kwanza nieleweke kwanza, I'm a neutral person. Mimi siko hapa kama mwanasiasa, lakini ni kwa imani yangu ya kitafiti na kifalsafa na najaribu nitasema yale ambayo mimi naona ni hekima kwangu. Kwa hiyo tuna siasa zipi safi ambazo zinatusaidia na tuna uongozi upi bora ambao unatusaidia. Sasa hiyo ni reference moja, lakini pia kwa haya ambayo niliyaeleza, kwa sababu tunazungumzia kama mtafiti mzalendo, ni pamoja, lazima tuje na ushahidi. Nataka kujenga uelewa pamoja, tuangalie mipango tulionayo, lakini sample yangu ya utafiti itajikita kwenye miradi ambayo inasimamiwa na mamlaka ya EPZ, kwa sababu huwezi kuwa mtafiti ambaye una scope kubwa namna hii, lazima unarrow down. Mtafiti yote anakuja na sample. Kwa hiyo tutaangalia muhimili wa mamlaka ya EPZ umefanya nini mpaka sasa hivi kuchangia uchumi wa viwanda.
Mtafiti mzalendo James Maziku, mimi nakushukuru sana. Hata mimi nimepata darasa kubwa kabisa. Nilikuwa nadhania hapa kazi tu neno jepesi, na hata mimi naliona jepesi, lakini kumbe lina impact kubwa sana. Nakushukuru kwa kufika TBC1 na naamini tutaendelea kuwa pamoja kwa manufaa ya watazamaji wetu.
Asante, asante sana. Amna. Asante sana.
Watazamaji wa TBC1, tunafika ukingoni mwa kipindi chetu kama ambavyo umesikia leo. Tunajaribu kudadavua hii falsafa ya hapa kazi tu, na kwa hakika ni imani yangu umeweza kupata madini safi kabisa kutoka kwa mtafiti mzalendo James Maziku. Kwa sasa ninakuaga mtangazaji wako Lugenzi Kabale, hadi hapo siku nyingine tena.